Kumbuka yule pale, Mungu ameweka baraka zake. Kwa Mungu amewaacha waishi hivyo kwa sababu anajua wako watu wangu watahitaji kubarikiwa, lazima wabarikiwe kwa njia hiyo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona wadharau au unawapa kitu ambacho ni dhaifu, ambacho unaona hata we mwenyewe hakina matumizi, unapompa kile unamdharau Mungu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Na Mungu unapomkopesha analipa, hakulipi kama ulivyotoa. Yeye anafanya zaidi ya ulichotoa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kama kuna biashara nzuri ni biashara hii ya kuwakumbuka maskini. Amina. Usiseme mbona mimi mwenyewe maisha yangu hayaeleweki. Kuna msemo anasema kutoa sio nini? Sio utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema kutoa ni nini? Ni moyo. Kwa hiyo ukifunguka katika utoaji kwa hali ulionayo we mwenyewe bado haujakaa vizuri, ukifunguka kwenye eneo hilo, basi Mungu anasema ukiwa mwaminifu kwa madogo utakuwa mwaminifu kwa makubwa pia. Sema amina. Wako wengine wanasema natamani Mungu anibariki, aya niinue. Akiniinua mtu anaweka na nadhiri za kutosha. Haleluya. Anasema yani Mungu akanifanya mimi kuwa tajiri, yani nitafanya hiki, nitawasaidia wale, nitagusa pale, nitagusa pale. Lakini Mungu unapopata hilo wazo, Mungu anatamani uanze kwa jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo unapata 2000 kwa siku, Mungu anataka hiyo hiyo 2000 ugawane naye na yeye ale sehemu yake. Ndipo atakapokutoa kwenye hiyo hatua, atakapoanza kukuinua taratibu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna watu wa namna hii tunaishi nao kwenye jamii, tunaishi nao, lakini kanisa hatuelewi nafasi yetu kwa watu kama hao. Mbele za Mungu ni haki. Bwana asifiwe sana. Yaani ni haki yao kabisa kusaidiwa. Twende mbele. Anasema malipo ya Mungu yapo ya aina mbili. Unapomkopesha Mungu kuna malipo ya aina mbili. Moja, Mungu anakulipa hapo hapo. Yaani unapotoa Mungu anafungua milango. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika malipo ya Mungu ya hapo kwa hapo. Hiyo ni malipo, ni aina ya malipo mojawapo ambayo Mungu anamlipa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa wakati huo unamsaidia huyo mtu, kuna mambo yako hayaendi vizuri. Haleluya. Au kuna milango ya uchumi imefungwa, au biashara yako haijakaa vizuri, haifanyi vizuri. Unapotoa, Mungu ana uwezo wa kulipa hapo kwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umemsaidia mtu asubuhi, jioni Mungu anafungua milango kwenye maisha yako. Haya ni malipo ya Mungu ya aina ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamsaidia mtu siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo Mungu anafungua milango kwako. Kama ni milango ya uchumi ilikuwa haijakaa vizuri, Mungu anafungua. Haleluya. Kama ni biashara ilikuwa haiendi vizuri, Mungu anafungua siku hiyo hiyo. Kwa sababu gani? Umemkumbuka maskini. Haleluya. Lakini malipo ya aina ya pili ni malipo ya Mungu kwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza ukatenda wema leo, ukamsaidia huyo mtu leo, lakini Mungu akaja kukulipa baada ya miaka kadhaa mbele. Jina la Bwana ibariki sana. Anaweza akakulipa wewe, ama akaja kuwalipa watoto wako, ama akaja kuwalipa wajukuu zako. Hayo ni malipo ya Mungu ya aina ya pili. Jina la Bwana ibariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotoa, unapomkopesha Mungu, Mungu anakuangalia wewe, anaangalia maisha yako, anaona umetoa lakini wewe mwenyewe maisha yako hayajakaa vizuri. Anaona umetoa lakini wewe mwenyewe biashara zako hazijakaa vizuri. Mungu anaenda kufungua siku hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna haya malipo ambayo anakuja kulipa baadaye. Unaweza ukasahau kabisa kwamba pengine uliwahi kumsaidia mtu, Unashangaa tu Mungu anafanya muujiza, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba hapa ni Mungu amefanya. Haleluya. Kwa sababu unashangaa unakutana na muujiza ambayo yani hukutarajia wala hukutegemea. Kwa hiyo unapowakumbuka watu kama hao, lazima pia mwenyewe ujue kwamba kuna siku watoto wako watapatwa na hiyo hali. Yesu atusaidie sana. Kwa mfano, unapomsaidia yatima, yeye hajapenda kuwa vile. Haleluya. Na wala hakuwahi kuwaza kwamba labda itakuja itokee. Ndio maana wengi wanapopata taarifa za misiba, bwana fulani kafariki, mtu anakuwa haamini. Haleluya kanisa. Kwa sababu ni kitu kinachotokea bila kukitarajia na kinakuwa ni kitu cha surprise. Haleluya kanisa. Kwa akajikuta tu anaitwa yatima, wazazi wake wamepotea, wameondoka. Sasa Mungu anakuwa anawaangalia wale watu, jicho lake linakuwa limewaangalia wale watu, ni nani atakayewagusa, ni nani atakayewakumbuka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni nani atakayewaendea hawa watu na kuwatunza? Kwa sababu kwenye uyatima pale, yatima wanaishigi maisha magumu sana. Sasa kama mtu alikuwa amezoea kukaa na babake, kukaa na mamake, alikuwa anaeleza shida zake kwao, mwisho wa siku anakuta hawapo ghafla. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wanakuwa wanapitia katika kipindi kigumu ambacho wanahitaji faraja, na ni nani wa kuwafariji? Ni wewe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kanisa wa kuwasaidia. Useme atajijua mwenyewe? Hapana. Mungu ameruhusu hilo. Kuna mtu anataka abarikiwe kupitia watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapowakumbuka wale, utaona mwenyewe maisha yako yanabadilika. Utaona mwenyewe kuna viwango na viendea vya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatubarikiwi tu kwa kuomba sana. Unaweza ukawa mtakatifu na unaubidia kuomba, lakini kama watu kama hao wewe huwakumbuki ama unawadharau, hakika hasira ya Mungu lazima iwake juu yako. Haleluya kanisa. Na wengine wanawadhulumu kabisa haki zao. Haleluya. Wanawadhulumu. Unakuta wanawachukua wanaenda kuwafanyisha kazi, kazi ngumu, malipo kidogo, na hayo malipo kidogo yenyewe pamoja na maneno ndani yake. Na unakuta mtu huyu anayefanya hivi ameokoka na anaenda kanisani. Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Sema Yesu tusaidie. Anamlipa kidogo na anamcheleweshea na anampa na maneno makali. Anamdharau. Nakwambia huyo mtu maisha yake hayako salama. Yesu atusaidie sana. Yatima akilia, yani akilia tu, akilia mbele za Mungu, Mungu anasikia papo kwa papo na anaachilia majibu hapo hapo. Amina. Utashangaa we mwenyewe maisha yako yanaanza kuchange ghafla. Kwa sababu gani? Umemdhulumu haki yake yatima. Kwa sababu gani? Mungu yuko pamoja na huyo mtu. Mungu anakaa na wanyonge kama hao. Haleluya kanisa. Yeye ndo anasema mimi ndo baba wa yatima. Kwa hiyo ukimdhulumu yatima, manake unajaribu kushindana na Mungu. Bwana asifiwe. Au yatima akikujiria, Bwana naomba nisaidie, nimekwama hivi na vile, na una uwezo wa kumsaidia, bado maandiko yanatuthibitishia kwamba ni sawa na kwamba umemdhulumu usipomsaidia. Umemdhulumu haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni haki yao kabisa, unapowatendea Mungu anakulipa hapo hapo, ama anaweza kakulipa kwa baadaye, ukaja kuona mambo yanafunguka hata kama hujaomba. Mungu anakumbuka sadaka yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jicho la Mungu li karibu sana na watu wasiojiweza, wanyonge, wakiomba na kulia, basi ujue Bwana husikia kilio chao. Haleluya. Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 15, wa 14 hadi wa 15. Kumbukumbu la Torati 24. Kumbukumbu la Torati 24 mstari wa 14 hadi wa 15.
Biblia inasema usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni wa nduguzo au kama ni wageni wako, mmoja wapo walio katika nchi yako, ndani ya malango yako. Mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni maskini, moyo wake umeutumainia huo, asije akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Mungu anatoa hizi sheria. Anasema usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji. Hasa watu wa huku wanachukua wafanyakazi vijijini. Haleluya kanisa. Anamtoa mtu kijijini huko kwa wazazi wake. Kwa kuwa wazazi ni maskini, wanamruhusu mtoto wao aje afanye kazi. Na wanawachukua na meno yao yakiwa nje kabisa. Sema amina. Wanawahakikishia wazazi wao kwamba wazazi wake kwamba huyu mtoto wako atakuwa salama. Na wanatoa na ahadi za kutosha pale, nitamfanyia hivi, nitamsomesha, atakuwa vile, atakuwa na maisha haya. Kwa mzazi analizika kwa maneno ya huyu tajiri. Haleluya. Anamwachilia mtoto wake kwa amani kabisa, nenda ukafanye kazi. Lakini cha ajabu akifika huku mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo yanabadilika, yale yote aliyoyaongea kule yanakuwa kinyume chake. Anaanza kumnyanyasa, anaanza kumtesa, anaanza kumcheleweshea ujira wake. Mwisho wa siku hamlipi kabisa. Na anaanza kumtisha kwa maneno. Na huyu mtu anakuambia ameokoka. Yesu atusaidie sana. Mungu anasema usimwonee mtumishi anayefanya kazi kwako, mpe ujira wake kwa wakati mliokubaliana. Sema amina. Kama umesema ni kila tarehe 30 na kulipa, inapofika hiyo tarehe mlipe. Anasema jua lisizame kabla hujamlipa. Anasema asije akamlilia Mungu kwa ajili yako. Na Mungu anasema atasikia, na akisikia ujue kitakachofuata hapo ni mapigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wako watu wanafanya kazi hawalipwi, anakuambia anakutunzia, anakuambia anakutunzia, anakutunzia, mwisho wa siku anafanya kikosa kidogo tu, anakuambia anakukata mshahara wako. Hayo maisha watu wanayaishi hapa mjini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiangalia hataki kurudi kijijini, hataki kurudi nyumbani kwao, anaamua kuvumilia hayo mateso. Na wengine wanakuwa ni mayatima. Haleluya. Anakuwa ni yatima, umemchukua kule umemleta huko, alafu unaanza kumnyanyasa. Hivi unategemea nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena hapo kwenye Torati. Usimwonee mtumishi mwenye ujira aliye maskini na uhitaji, kama ni wa nduguzo au kama ni wageni wako, mmojawapo walio katika nchi yako, ndani ya malango yako, mpe ujira wake kwa siku yake, maanake kwa siku mliokubaliana. Haleluya. Wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni maskini, moyo wake umeutumainia huo, asije akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata hapa mko watu mna wafanyakazi wa ndani, mna wafanyakazi mmewaajiri. Haleluya. Hii ni sheria ya Mungu. Mtu anapofanya kazi kwako anasema usimuonee. Mwingine anamuonea kwa maneno. Haleluya. Anamdhalilisha, anamsema vibaya, anamwambia shukuru nimekutoa kule kijijini. Anamfanyisha kazi hata ambazo hakustahili kufanya, na unasema umeokoka. Hayo sio maisha ya wokovu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka unapokuwa na mfanyakazi nyumbani kwako umhesabu kwamba ni watu kama mtoto wako. Sema Umuone kama ni mwanao, kama mwanao wa kumzaa. Umpe haki yake kama unavyowapa watoto wako. Haleluya. Utakapoanza kumwonea, Biblia inasema akimlilia Mungu, akatoa machozi yake mbele za Mungu, anasema itahesabiwa kwako kuwa ni dhambi. Amina. Na hiyo dhambi inakuwa ni dhambi ambayo inakupa malipo hapo kwa hapo, kwa sababu Mungu hachelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kachelewa kujibu maombi ya mtu mwingine, lakini sio kwa yatima, kwa muhitaji. Kwa sababu mtu kama huyu Mungu jicho lake limemwangalia. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anasema mlipe kwa siku yake, jua lisichwe kwa juu yake. Siku yake ni ile ambayo umempa ahadi kwamba kila mwisho wa mwezi nakulipa, mlipe. Lakini wako wajanja wanasema nakutunzia, nakushikia, nakushikia, kwani yeye hana mikono? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakutunzia, siku ukizitaka nitakupa. Yeye hana mikono. Kwani yeye, kwani usimwelekeze akafungue akaunti? Haleluya. Mwambie Bwana kuna akaunti kwenye benki, nenda kafungue. Wewe unawekea huko hela zako au nitakuwa nakuwekea mwenyewe? Wewe utakuwa tu unaona ujumbe hela yako imeingia. Haleluya. Ikae kwenye akaunti yake. Aya, sasa unamtunzia, unamtunzia. Siku Mungu akakuchukua ghafla itakuwaje? Utakuwa umeenda na haki ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi utaenda mbinguni kweli? Mungu anaona umekufa na haki ya mtu. Na sio kwamba yeye alikuwa hana uwezo wa kutunza, alikuwa nao. Kwa nini umechukua wewe hayo madaraka? Umeamua na hamjakubaliana kwamba umtunzie. Ndiwe mwenyewe umechukua maamuzi kwa mabavu, kwa sababu na lengo la kuja kumdhulumu. Yesu atusaidie sana. Haya maisha watu wanayaishi na wanasema wameokoka. Hakuna wokovu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwa yatima tu. Na Biblia inasema kwa waajiriwa wote. Kwa waajiriwa wote, kama wewe umeajiri mtu yoyote, iwe ni kwenye duka lako, mpe haki yake muda uliokubaliana naye. Sema amina. Biblia inasema kwa sababu huyu maskini ametumainia huo mshahara wake, anausubiri kwa hamu. Unapomdhulumu, unapompiga chenga, anaumia. Sema amina. Unakuta mtu anaingia kwenye maombi ya uchungu kisa tu kwa sababu bosi wake kamcheleweshea. Na waajiriwa wanajua. Sema amina. Yaani ukicheleweshewa ule muda ambao umekubaliana, watu wanavurugwa. Amina. Watu wanavurugwa kabisa. Na wengine hawaingii hata kazini. Anatoa uzuru. Haleluya kanisa. Kwa sababu gani? Amecheleweshewa haki yake. Kwa anaona akienda siku nyingine anafanya kazi bure, hajalipwa. Sema amina. Sasa umechukua tu hayo maamuzi kwa makusudi kabisa. Kama ngoja nimcheleweshe nione. Biblia inasema akimlilia Mungu huyu mtu kwako itahesabika kuwa ni nini? Ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu uliyemwajiri hakikisha unamlipa kwa wakati mliokubaliana. Ni maandiko yanasema, sio mimi. Amina. Twende mbele. Andika sadaka. Sadaka inayotolewa kwa wasiojiweza hubaki ukumbusho mbele za Mungu. Haleluya. Andika sadaka inayotolewa kwa wasiojiweza hubaki ukumbusho mbele za Mungu. Andika Matendo 9. Matendo ya Mitume 9. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 hadi 43. Matendo 9 36 hadi 43, Biblia inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Hebu sema, mwanamke huyu Sema tena, mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Anasema na sadaka alizotoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata kisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadha kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsoma huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Tabita au Dorcas. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa amejaa matendo yaliyo mema. Sema amina. Biblia inasema ikatokea ameugua alafu akafa. Na alipokufa hawa wajane wakawa wamekusanyika wanamuombolezea. Haleluya. Wakamwita Petro aende kule msibani. Sema amina. Alipoenda kule msibani, Petro anawakuta wajane wanalia, wanaomboleza kwa ajili ya Dorcas. Kwa sababu gani? Huyu Dorcas alikuwa ni mtu aliyejaa matendo mema, alikuwa anawakumbuka sana wajane. Haleluya. Sadaka zake alikuwa anawatolea sana wajane, anawasaidia, na kazi yake ilikuwa ni kushona kanzu. Alikuwa ni fundi cherehani. Haleluya. Bwana asifiwe. Alikuwa ni fundi nini? Cherehani. Lakini alikuwa anawakumbuka wajane. Wewe umekaa kwenye ofisi, umepata kazi nzuri, lakini unaona haitoshi, siwezi kuwasaidia. Kwa hiyo hao wajane wakaanza kumwonyesha Petro, wanaonyesha ile misaada aliyokuwa anatoa, wanamuonyesha zile nguo alizokuwa anawashonea, wanalia kwa uchungu. Petro akawaambia tokeni nje. Haleluya kanisa. Sadaka yake ilibaki ukumbusho mbele za Mungu. Kwa hiyo Petro alipowatoa nje, Biblia inasema akapiga magoti, akamwita Tabita, akamwambia Tabita ondoka. Akainuka, akafumbua macho, akawa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kilichomfanya Tabita afufuliwe baada ya kufa ni hizi sadaka ambazo alikuwa anawasaidia watu. Haleluya. Haleluya kanisa. Ni sadaka ambayo alikuwa anaitoa. Wajane wapo karibu sana na Mungu, kile kilio chao wakati Mungu ameona wanalia, Mungu akafanya muujiza. Bwana asifiwe sana. Ule muujiza ulisababishwa na machozi ya wale wamama wajane. Amina. Wale wamama wajane ndio waliomwita Petro aende kule, kwa sababu walikuwa wanaguswa na maisha ya Dorcas, namna alivyokuwa anawatendea mema, namna alivyokuwa anawasaidia, alikuwa anawapenda, alikuwa anatoa msaada kwa upendo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amewekeza vitu kwa hao watu, na shetani ameweka giza ili usijue mahali ambapo Mungu amewekeza kwa ajili yako. Haleluya kanisa. Ameweka kutokuamini, ameweka ugumu wa moyo, ameweka uzito wa moyo ili usiamini kabisa kwamba ukitoa pale unaweza ukabarikiwa. Ameweka uzito, watu hawaamini. Haleluya kanisa. Watu hawatambui kabisa.
Anaamini tu mimi ni kuongeza tu miradi, ni kufungua biashara ile, ni kufungua ile pale ndo nitabarikiwa. Hapana. Tunaona hapa si tu kwenye uchumi, lakini pia kwenye uzima. Sema amina. Tabita alikuwa amekufa. Kilichomfufua ni sadaka yake, ni matendo yake mema ambayo alikuwa anawasaidia wasiojiweza, akafufuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya kazi sawa, utafungua kile, utafungua kile, mambo yataenda. Lakini ukumbuke kwamba unaposhiriki pamoja na Mungu hubarikiwi tu kwenye uchumi. Sema amina. Yako na mambo mengine yanafunguka. Watoto wako watafunguka. Haleluya. Elimu ya watoto wako itafunguka. We mwenyewe afya yako itakuwa vizuri kwa sababu unatoa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu kwa kuwa anawasikia wajane wakiomba, anawasikia kwa haraka na anatenda kwa wakati. Walimlilia Tabita, Tabita kafufuka. Ni wajane waliomba. Haleluya. Petro ameenda pale akamwambia tu Tabita amka. Tabita kaamka kawa hai tena. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kutoa kwa watu kama hao. Utaona mwenyewe siku hiyo hiyo utaanza kuona vitu vinafunguka. Sema amina. Una uchumi mgumu, unapambana uendi mbele, jaribu kutoa. Mungu ameamuru baraka, anasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo hata maskini akikwambia tu ubarikiwe, unabarikiwa kweli. Haleluya kanisa. Yaani yule mjane, yule mtu maskini ambaye hajiwezi, ukamsaidia akakwambia ubarikiwe, ile baraka inatolewa kwa moyo mweupe. Amina. Na inakupata kweli. Mimi mwenyewe nafanyaga hivyo, nishawahi kutokewa na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umemsaidia mtu asubuhi, jioni unashangaa Mungu amefungua vitu. Vitu vimekaa vizuri. Nakumbuka ilikuwa Christmas moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa na mpango wa kuwatumia wazazi wangu hela ya sikukuu. Bwana asifiwe sana. Lakini mshahara wangu nikawa nimeupigia bajeti nyingine. Kwa nikawa namuomba Mungu anisaidie nipate kwa njia nyingine tofauti na mshahara ili niweze kuwatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikakutana na mtu pale maeneo ya feri. Amen. Kaniambia, mwanangu naomba unisaidie. Alikuwa ni bibi. Ni bibi. Amebeba kindoo cha samaki. Akasema, mwanangu naomba unisaidie. Yaani hapa nimechukua huu mzigo lakini sina hata hela ya mafuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sina hata hela ya mafuta ya kwenda kukaangia hawa samaki. Naomba nisaidie, hata kama una 10,000 tu naomba nisaidie ili nikaweze kuanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikianzia hapo nitauza, nitapata hela, nitaongezea. Nikaguswa na yule mama. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaguswa. Wako wengi nakutana nao wanaomba, lakini huyu akanigusa. Amina. Unajua si kila mtu unayekutana naye anakuomba unatakiwa kumpa. Wako wengine ni matapeli. Wako wengine hiyo ndo kazi yao. Amina. Unaweza kukuomba wewe hapa unampa. Akila mtaa wa pili huko anakutana na mtu mwingine anaomba, anampa. Akitoka hapo yani anashangaa yeye kazi yake ni hiyo tu kuzunguka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nilikuwa na 15,000 mfukoni, nikatoa ile 10,000 nikampa. Na nikawa na amani kabisa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilipompa, kesho yake nimeenda kazini. Ilikuwa ni wiki hiyo hiyo ya Krismasi. Amina. Kesho yake nimeenda kazini. Fanya kazi, nimefanya kazi. Singa baadaye bosi mmoja akaniita. Bwana asifiwe sana. Nikaingia kwenye ofisi ile, kakuta wafanyakazi ni pale benki. Bwana asifiwe sana. Kuta wameandaa zawadi kwa ajili yangu. Amina. Akasema tumekuita tunabarikiwa na ufanyaji wako wa kazi. Amina. Nikashangaa wananikabidhi bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bahasha ambayo imenona kabisa. Nikaipokea kwa shukrani sana. Haleluya kanisa. Lakini nikawa Nikajua kwamba ni ile sadaka niliyoitoa jana. Sema amen. Kwa nikapata hela ya kuwatumia wazazi nyumbani na mimi mwenyewe nikabakiwa na za kutosha. Amina. Kwa sikukuu yangu ikawa imeenda vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Yaani ilikuwa ni surprise, haijawahi tokea. Lakini nikajua tu kwamba ni Mungu kawalazimisha wafanye hicho kitu. Kwa sababu gani? Nimemsaidia mtu asiyejiweza. Haleluya kanisa. Na mara nyingi watu kama wale wanakuaga ni watu ambao hawana hata waume zao, waume zao washatangulia, kwa anajipambania mwenyewe ili watoto wake wasome, watoto wake wale. Haleluya kanisa. Kwa hiyo nilipotoa nikaona kesho yake Mungu amefanya muujiza. Nilipata za kutosha. Sema amina. Sikuwatumia wazazi wangu tu, nikawatumia na wengine na wengine na wengine, wakafurahi pamoja na mimi katika ile sikukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo Mungu analipa hapo hapo, hasa unapokumbuka watu kama hao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Dorcas alifufuka kwa sababu alikuwa anafanya yaliyo mema. Wale wajane wakasema haiwezekani, huyu mtu ambaye alikuwa anatusaidia, alikuwa anatufariji, alikuwa anatutia moyo ameondoka. Wakamwita Petro aje haraka tena, wakamwambia aje haraka. Petro akaenda, Mungu akamtumia, akamfufua tena. Haleluya. Sadaka ndiyo iliyomsaidia. Bwana asifiwe. Tuangalie aina ya baraka za kuwasaidia wasiojiweza. Aina za baraka za kuwasaidia wasiojiweza. Nimeweka tu aina mbili. Nimeweka aina mbili. Zipo nyingi sana lakini nimeweka aina mbili. Aina ya kwanza ya baraka, Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Haleluya. Mungu anaachilia baraka kwenye kazi za mikono yako. Andika baraka za kazi za mikono yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapowasaidia watu kama hawa, Mungu anaangalia kazi zako, anazibariki. Amina. Unafanya biashara, Mungu anaibariki ile biashara, inaenda vizuri. Wakati mwingine tunatafuta wachawi, kwamba wachawi wanapiga biashara, wanaharibu nini, wanaharibu kazi. Ukiwa tu wewe ni mtu wa kuwakumbuka watu kama hawa, kumbuka unapowasaidia unamkopesha Mungu. Haleluya kanisa. Unapowasaidia wale, yani usione unamsaidia yule pale. Na unapotoa usitoe kidhaifu. Sema amina. Ukasema kwa hiyo anaombaomba tu, pengine wengine watamsaidia huko, pengine wengine watatoa. Hapana, wewe jione wewe ndio umekutana naye. Sema amina. Alafu toa kwa moyo na usiambatanishe na maneno maneno, na usitoe kwa moyo wako umekunjamana. Hapana, toa kwa amani, yani toa kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usijute kwa nini nimekutana na huyu mtu. Huwezi jua amebeba nini kwa ajili yako. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Mnanielewa vizuri eh? Watu wa dini wengi wanafanya hivyo na wanafanya kwa kujionyesha. Haleluya. Lakini wewe fanya kama wao, lakini usiwe kama wao. Yani usifanye kama wao kwa kujionyesha. Haleluya kanisa. Nzuri sana ni ile ya kutoa, yani unajua wewe na uliyemsaidia basi. Amen. Ukitaka na rafiki yako ajue, na rafiki wa rafiki yako na yeye ajue, na jirani ajue kwamba umemsaidia mtu, hiyo haina baraka. Tunaelewana vizuri eh? Yaani utakuwa umepata baraka kwa hao watakao kusifu kwamba wewe ni mtu mwema sana. Wewe kweli kabisa wewe umeokoka. Ukisifiwa hivyo, ukipewa hizo sifa, umeshapokea kwako. Haleluya. Sadaka nzuri ni ile unamsaidia mtu, wewe na yeye ndo mnajua, na Mungu katikati yenu. Haleluya. Hiyo inaleta baraka, inafungua. Tashangaa kuona mambo yanabadilika. Haleluya. Kwa hiyo kupitia kuwasaidia wasiojiweza, Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Galatia 2:10. Galatia 2:10. Anasema, ila neno moja tu, walitutakia tuwakumbuke maskini, nami neno hilo Nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena kusoma hapo. Anasema ila neno moja tu, walitutakia tuwakumbuke maskini, nami neno lilo hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Paulo mtume. Amina. Ukitaka kuelewa zaidi utaweza kuanzia mstari wa kwanza pale. Utaona kwamba alikuwa anatoa ni ripoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ripoti ya kazi ya Mungu, ripoti ya huduma aliyokuwa anaifanya. Anasema walitutakia tuwakumbuke maskini, lakini mimi pia hilo jambo nilikuwa na bidii kulifanya. Yaani Paulo alikuwa anawakumbuka sana yatima, maskini na wasiojiweza. Amina. Hawa walikuwa ni mitume. Sasa leo ubinafsi umekuwa mwingi sana. Nashukuru Mungu kanisa letu tunajitahidi. Amina. Lakini tunafanya kwa kama timu. Yesu atusaidie sana. Ni nzuri pia zaidi ile ya mtu mmoja mmoja. Jina la Bwana pekee sana. Hapa tunajitahidi, hakuna mwaka unapita hatujawasaidia watu kama hao. Nafikiri kwa mwaka tunawasaidia kama mara mbili au mara tatu. Amina. Tunaenda kuwatembelea. Lakini Mungu anatamani pia ile ya mtu mmoja mmoja. Paulo anasema katika jambo hilo nilikuwa na bidii sana ya kulifanya. Yaani alikuwa analifanya kwa bidii bila kujuta. Haleluya kanisa. Hao watu tunawajua, sio kwamba hatuwajui. Amina. Unaona kabisa yule mtu maisha yake yako hivi. Au ukiona nyumba yote na mjane hajiwezi wala hana ndugu wa kumsaidia, we ukienda pale ukamtembelea ukamtia moyo, kama una kitu ukamwombea tu inatosha. Haleluya kanisa. Ukamtia moyo ukamwombea, ile tu Mungu anaona tayari pia umemkopesha. Sema amina. Kwa sababu Mungu anaheshimu sadaka ya hali na anaheshimu sadaka ya mali. Sema amina. Vyote anaviheshimu. Kama wewe una mali, toa sadaka ya hali. Sema amina. Nenda msalimie, mshuhudie, mtie moyo kwa maneno ya Mungu, muombee. Ndicho alichokuwa anakifanya Tabita. Alikuwa anatoa sadaka, lakini pia alikuwa anawatia moyo, lakini pia alikuwa anawaombea. Amina. Kwa hiyo alipokufa wakaumia, wakalia, wakamlilia Mungu kwa ajili yake, Mungu akamponya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anabariki kazi za mikono yako unapowakumbuka kama watu kama hao. Kwa hiyo tunaona Paulo alibarikiwa, huduma yake ilibarikiwa, ndiye aliyesema sijawahi kupungukiwa na kitu. Alikuwa amesimama imara, alikuwa anafanya kazi ya Mungu, miujiza ya kupita kawaida ilikuwa inafanyika, sio tu kwa sababu alikuwa mtakatifu na pamoja na kutoa. Sema amina. Hata wewe ukitaka utembee na Mungu ni lazima wakumbuke watu kama hao. Amen. Ukitaka Mungu afanye miujiza kupitia mikono yako, Mungu akutumie vile apendavyo, wakumbuke watu kama hawa. Sema amina. Usiwe tu na upako wa kuhubiri, upako wa maombi, upako wa kuimba. Lazima pia upako wa kuwasaidia watu kama hawa uwemo ndani yako. Sema amina. Ukiambatanisha huyu upako, na kwambia utakuwa sio mtumishi wa kawaida. Amina. Paulo anasema, maandiko anasema Mungu alifanya miujiza kupita kawaida kupitia mikono ya nani? Ya Paulo. Sema amina. Lakini tunamwona huyo huyo Paulo anasema katika kuwasaidia watu nilikuwa na bidii sana. Yaani Paulo alikuwa ametenga muda wake, ametenga siku ya kuwatembelea watu, alikuwa anaenda anawaombea, anawatia moyo, anawapa na vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata huduma hii kuona inakuwa inasimama inaongezeka ni kwa sababu Mungu ametupa hiyo neema ya kuwakumbuka maskini. Haleluya kanisa. Ndio watu wanapiga vita huduma hii ili ife isiende mbele, lakini hawajajua siri. Sema amina. Yako makanisa kwa maskini, kwa yatima wanapasikia tu. Amen. Wanasikia tu kwamba kuna watoto yatima, hawajawahi kwenda na wala hawana huo mpango. Sema amina. Yaani ukifanya vitu ambavyo watu wengine wanavidharau, lakini Mungu amevihalalisha vifanyike, ukifanya kupitia hivyo vitu Mungu anaachilia utukufu mkubwa sana. Haleluya. Wewe unaweza ukaona unatupa, lakini utupi. Haleluya kanisa. Sadaka yako inabaki ukumbusho mbele Za Mungu. Haleluya. Tusome kitabu kile, twende nani, baraka namba 2, kuishi katika maisha ya kibali. Amina. Unapokumbuka watu kama hawa, Mungu anakupa kibali. Andika kibali. Matendo 10 mstari wa 4. Matendo 10 mstari wa 4. Matendo 10 mstari wa 4. Au tuanzie wa kwanza pale ili tuweze kuelewa. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua mchaji wa Mungu. Anasema yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na dua na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumezoea kwamba malaika wanawatokea watu fulani watakatifu ama waliookoka, lakini Biblia inatuambia kwamba Kornelio alikuwa hajaokoka. Sema amina. Ila tu yeye alikuwa ni mtu wa dini, anajua sana kutoa sadaka kwa watu. Sio tu alikuwa anatoa kwa watu, alikuwa anatoa kwa wenye uhitaji. Sema amina. Alikuwa anatoa sana, lakini pia alikuwa ni anampenda Mungu japo alikuwa hajaokoka. Yesu atusaidie sana. Kupitia sadaka zake akapata kibali mbele za Mungu. Amina. Unajua, ili uwe na kibali, jambo la kwanza lazima uwe na kibali kwanza kwa Mungu. Amina. Huwezi kuwa na kibali kwa watu kama mbele za Mungu hauna kibali. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapokuwa mtoa sadaka kwa watu kama hao wenye uhitaji, Mungu unakuwa na kibali kwanza mbele za Mungu. Amina. Lakini mbali na kuwa na kibali mbele za Mungu, unakuwa na kibali pia mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Kornelio alikuwa anatoa sadaka. Tena anasema alikuwa anatoa sadaka nyingi. Amina. Kwa hiyo wakati ametoka kutoa sadaka mida ya saa 9, Biblia inasema akaonyeshwa maono. Kuna maono aliyaona, alimuona malaika. Haleluya. Yule malaika anamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika juu, nazo zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo akamwelekeza pale mambo ya kufanya ili aweze sasa kukamilisha kwa swala la imani, awe mtu wa haki kamili, ilimpasa aokoke. Sema amina. Kwa hiyo ukiendelea kusoma pale chini utaona kwamba Paulo na yeye aliona maono. Haleluya kanisa. Kwa habari ya jambo hilo tunaona kwamba Mungu alimpa maelekezo Kornelio namna ya kufanya ili aweze kuokoka. Kwa hiyo akamwambia yule malaika kwamba watume watu waende kwa Paulo. Sema amina. Petro. Haleluya kanisa. Kwa hiyo wakatuma watu wakaenda kwa Petro. Walipoenda kwa Petro akawaelekeza namna watakavyomweleza. Sema amina. Kwa hiyo Petro alipoambiwa yale maneno akaondoka kule akaelekea kwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofika pale Kornelio akamwelekeza yale maono aliyoyaona. Kwa hiyo Petro akaanza kuhubiri pale. Sema amina. Kachapa injili, kachapa injili, kahubiri, kahubiri. Mwisho wa siku akajikuta uwepo wa Mungu umeshuka, ukaanza kuwahudumia wale watu. Sema amina. Hicho ndicho Mungu alichokuwa anataka Kornelio akikamilishe. Lakini tunaona kwamba kilichomsababishia mpaka akapata kibali mbele za Mungu ni sadaka zake. Haleluya. Kama tunaelewana tupungiane mikono. Usiwe na mkono mzito kuwasaidia watu hao. Haleluya. Ni kwa faida yako mwenyewe. Ukiona umejaribu kufanya kazi kwa bidii, mambo bado ni magumu, jaribu option ya pili. Sema amina. Nenda ukawasaidie watu hawa.
Lakini kabla hujaenda kuwasaidia unamuomba kwanza Mungu. Sema amina. Mwambie Mungu niongoze. Mwambie Mungu nisaidie. Nakwambia mimi nilipotendewa ule muujiza nikatamani niendelee kukutana na hao watu. Sema amina. Nikasema Mungu, yani nikatamani Mungu endelea kuwaleta, niendelee kukutana nao, kwa sababu niliona ni biashara inayolipa. Haleluya. Umetoa 10,000 unapewa 100,000. Haleluya kanisa. Yaani hiyo ni biashara inayolipa. Sasa sisi tunapenda biashara zisizolipa, zisizo na faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukatoa hiyo, ukatoa tena kesho Mungu anakulipa hapo hapo, ukatoa tena anakulipa hapo hapo, unakuta muda mfupi unakuwa umebadilika. Sema amina. Shetani ameweka tusielewe, yani ameweka uzito kwamba hapana, utakuwa maskini ukitoa. Neno la Mungu ndo limesema hivyo. Sasa fikiria mimi ningesema sasa hii ndo niwatumie wazazi, ingeisha ile ile. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe kanisa. Mwambie jirani yako jifunze kutoa. Mwambie tena jifunze kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu umeisha na somo langu namshukuru Mungu nimelimaliza. Amina. Kwa hiyo Mungu anakupa kibali unapokuwa mtoaji.